Ile time wakati mnafanya pamoja na baadaye kama vile hamkuwa tena mnafanya muziki pamoja, haikukupa shida, haikuwaletea shida kwamba watu ambao walikuwa na request labda wanahitaji, wanawataka watu wawili, lakini tayari kila mmoja anafanya music as a solo artist?
Cha kwanza kabisa unajua kwenye kutoka kila mtu alitoka kwa peke yake. Sisi tulitolewa wasanii zaidi ya 7, zilipelekwa nyimbo redio na mzee wetu ambaye ametangulia mbele ya haki akasema bwana atakayetoka ndo katoka.
RG.
Wimbo wa mtu ukifeli ndo kashafeli. Tulianza mmoja mmoja. Kwa hiyo hata ile kubond tulisikilizana. Mimi nikifanya kitu na mtu fulani kitakuwa bora zaidi na watu watakifurahia. Umeona? Lakini haikuwa na usumbufu sana kwa sababu tulishaanza kujengwa kimmoja mmoja.
So kwa nini baadaye mkawa tena mfanyi kazi pamoja? Nini kilitokea?
Kazi zinaendelea. Kazi za pamoja zipo.
Hatuwaoni kama zamani.
Zipo zinakuja. Nafikiri wakati wa Mungu ni sahihi zaidi.
Lakini kuna time ilisimama, si ndio?
Ya kusimama, kila mtu alikuwa anahangaika katika maisha yake. Alikuwa anahangaika katika engo yake, ndio kusimama kwetu, lakini kazi kwa zinaendelea kule kodi sisi.
Kuna namna yote ilihusishwa na mahusiano ya kimapenzi maybe?
Hapana. Hapana, siamini katika mahusiano. Mimi naamini sana katika kazi kwa sababu hata kipindi tupo kwenye mahusiano na dada Lina, jamani tuzingatie dada Lina.
Tuzingatie neno dada hapo.
Dada Lina, tupo kwenye mahusiano lakini kazi zilikuwa zinaendelea.
Tuzingatie neno.
Hatupo kwenye mahusiano na kazi zilikuwa zinaendelea vile vile. Kwa sababu mimi Lina tupo kwenye mahusiano, tumeachana 2010 mwishoni. Sawa, 2010 mwishoni, 2011 ndo tunapata safari ya kwenda Marekani, Atlanta. Kule kidogo penzi lilirudi.
Okay.
Nje ya nchi tena. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ukizungumzia 2011 hatuko kwenye mahusiano, tukafanya wimbo wa nani, wa Mtima Wangu mimi
Makaburi.
Yeah.
na Lina. Umeelewa? Kwa hiyo kazi zilikuwa zinaendelea nje ya mahusiano na ndani ya mahusiano vile vile.